Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali una
الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونستغفرك ونتوب إليك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tukiwa tunaendelea na kitabu Riyadhus Salihin, na tuko katika mlango wa yaqin wa tawakkul, babu yaqin wa tawakkul. Tumeisoma hadithi ya pili, ikabaki faida ya hadithi hiyo ambayo tukasema tutakuja kuizungumza baadaye, ni kwamba athani an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, hadithi ya pili ni kutokana na Abdullah ibn Abbas, Mwenyezi Mungu amwiradhi na baba yake. Aidan vile vile kama ilivyo hadithi ya mwanzo, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yaqul, anasimulia Ibn Abbas ya kwamba Mtume alikuwa akisema haya maneno yafuatayo ili kuukumbusha moyo wake na kujikumbusha yeye mwenyewe katika jambo kubwa sana la kupata uyakinifu na kupata kumtegemea Mwenyezi Mungu. Alikuwa Mtume akisema sana hivi: Allahumma, e Mwenyezi Mungu, laka aslamtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu. Laka aslamtu ay istaslamtu liamrika wa raditu bihukmika. Aliposema laka aslamtu, bimaana istaslamtu liamrika, mimi nimenyenyekea kwa amri yako, wa raditu bihukmika, na nimekuwa radhi kwa hukumu yako Mwenyezi Mungu unayopitisha juu yangu. Na wabika amantu wa alaika tawakkaltu. Alaika tawakkaltu yani i'tamadtu ala tadbirika fi sairi al-umur, mimi nimeegemea juu ya mazingatio yako Mwenyezi Mungu, namna unavyoendesha ulimwengu katika mambo yote. Mimi nimeegemea namna gani Mwenyezi Mungu unavyoendesha ulimwengu kwa mujibu wa hikma yako Mwenyezi Mungu.
Wabika wa ilaika anabtu, na kwako wewe Mwenyezi Mungu mimi ndo narejea. Anabtu min alinabati wa hiya arrujuu. Neno anabtu ni kutokana na inaba, na inaba maana yake arrujuu ni kurejea kwa Mwenyezi Mungu. Wabika khasamtu, na kwako Mwenyezi Mungu, ai hajajtu a'da Allahi min ajlika. Bika khasamtu, yani mimi ninahojiana na maadui wa Mwenyezi Mungu kwa ajili yako Mwenyezi Mungu, si kwa ajili ya kupata kujulikana, wala si kwa ajili ya kujionyesha, wala si kwa ajili ya kupata mali nyingi duniani, bali mimi ninapojadiliana na maadui wa Mwenyezi Mungu, hayo mambo ninayafanya kwa ajili yako Mwenyezi Mungu. Bika khasamtu. Allahumma, huendelea Mtume akasema, e Mwenyezi Mungu, a'udhu bi'izzatika la ilaha illa anta. A'udhu ay altaji'u bi'izzatika, mimi nakimbilia kujilinda kwa nguvu zako Mwenyezi Mungu. Bi'izzatika ay biquwwatika, kwa nguvu zako Mwenyezi Mungu, wa sultanika, na ufalme wako. Hayo maneno Bwana Mtume akiyasema sana katika kumwelekea Mola wake ili ajifundishe kuipata yakini na kumtegemea Mwenyezi Mungu. A'udhu bi'izzatika la ilaha illa anta, hakuna mola mwingine afaye kuabudiwa ila wewe. Najilinda mimi antudhillani, usije ukaniachia mimi kupotoka. Ulinzi wote huo nakimbilia kwako, usije ukaniachia mimi Mwenyezi Mungu kupotoka. Anta alhayyul qayyum, wewe ndiye ambaye uhai uliyesimamia mwenyewe mambo yako yote. Alladhi la yamutu, ambaye asiyekufa. Waljinnu walinsu yamutun, na mimi simtegemei jini wala binadamu. Mtume anasema kwa sababu majini na binadamu wote wamehukumiwa kufa. Kwa hivyo ukimtegemea yule ambaye amehukumiwa kufa, umekuwa ni mpumbavu mkubwa mno. Ni sawasawa na kuitegemea nyumba ya buibui. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Ankabut, mathalu alladhina ittakhadhu min duni llahi awliya, mfano wa wale waliochukua badala ya Mwenyezi Mungu vitu vingine au viumbe wengine wakawafanya ndiyo walinzi. Kamathali al-ankabuti ittakhadhat baita, inakuwa ni kama mfano wa buibui aliyojifanyia nyumba. Wa inna awhana albuyuti la baitul ankabut, na katika nyumba iliyodhalili zaidi ni nyumba ya buibui. Lau kanu ya'lamun, laiti angekuwa wanajua washirikina namna walivyozidhalilisha akili zao kutegemea kila kiumbe mwenye mauti, mwenye kuhukumiwa kufa. Mtume anasema nimetegemea kwako Mwenyezi Mungu moja kwa moja, kwa sababu waljinnu walinsu yamutuna, majini na binadamu wote wanakufa. Hiyo ndio yakini, huko ndo kumtegemea Mwenyezi Mungu kweli kweli. Yakini na kumtegemea Mungu ndiyo maradhi wanaougua Waislamu wengi mno. Akthar ya Waislamu tunaugua maradhi ya kutokuyakinisha kuwepo kwa Mwenyezi Mungu, kutokuyakinisha uwezo wa Mwenyezi Mungu, kutokuyakinisha ujuzi wa Mwenyezi Mungu, kutokuyakinisha ahadi alizoahidi Mwenyezi Mungu za akhira. Maradhi haya tunaugua Waislamu wengi sana. Laiti kama watu wangekuwa wametibika, wamepoa maradhi ya uyakinifu na maradhi ya kumtegemea Mwenyezi Mungu, basi wangekuwa wanajiona hapa duniani wanaishi kama washaingia peponi, kama tutavyoona hadithi zitakazokuja mbele huko, Mwenyezi Mtume atabainisha hayo. Alhadith muttafaqun alayhi, hadithi imewafikiwa juu yake na Bukhari na Muslim. Wa hadha lafdhu Muslim wa ikhtasarahu al-Bukhari, na hapa tumelisoma tamko ambalo Muslim ndio alosimulia na Bukhari akaifanya kwa ufupi hadithi hii. Afada alhadithu, inatupa faida hadithi hii wujubu tawakkuli ala Allah ta'ala, Wajibu wa kumtegemea Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kila mu'min. Hapa Mtume anatuelekeza kwa dua hii, anatuonyesha wajibu wa kila aliyejitakidi kwamba yeye ni mu'min, wajibu wake katika kumtegemea Mwenyezi Mungu wahdahu, tena kumtegemea Mwenyezi Mungu peke yake, asimchanganye akamshirikisha na kiumbe kingine chochote. Wa talabil hifdhi minhu, na wajibu wa kutaka hifadhi kwake yeye Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa nini Mwenyezi Mungu peke yake ndiyo watu wamtegemee na halafu wataka hifadhi kwake? Naam, li'annahu muttasifun bisifati lkamali, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye peke yake ndiyo aliosifikana na sifa za ukamilifu peke yake, na huna haki ya kumtegemea aliyokuwa hana sifa za ukamilifu. Amekuwa Mwenyezi Mungu peke yake kutegemewa kwa sababu yeye peke yake ndio alosifikana na sifa za ukamilifu, hakupungua hata pamoja. Fahuwa wahdahu alladhi yu'tamadu alayhi, basi yeye Mwenyezi Mungu peke yake ndiye huegemewa akategemewa na kila kiumbe chake. Wal khalqu kulluhum, na viumbe vyote ajizuna, ni venye kushindwa. Wa muntahuna ila almaut, na viumbe vyote vinamalizikia kwenye kufa, vyote vyote vyote, mpaka malaikatul kibaru, mpaka malaika wakubwa ambao katika aya ya Mwenyezi Mungu Surah Zumar amesema fa idha nufikha fi suri fa sa'iqa man fi samawati wal ardi illa man shaa Allah. Katika Surah Zumar Mwenyezi Mungu anasema patakapopulizwa ndani ya hilo sur, na sur ni chombo ambacho Mwenyezi Mungu mwenyewe anakijua. Fasaiqa, basi watazimia, kwa maana ya kufa. Man fi samawati wal ardi, viumbe vyote kuanzia mbinguni na ardhini, ila isipokuwa hawatozimia wakafa wakati huo. Man shaa Allah, wale awatakao Mwenyezi Mungu, bali watazibwa pumzi zao wakati mwingine, lakini wakati huo wao katika zilzala hiyo watabaki. Qala almufassiruna humu almalaikatu alkibaru Jibrilu wa Israfilu wa Mikailu wa malakul maut. Wamejitahidi mufassirina kusema kwamba hawa ambao illa man shaa Allah, Mwenyezi Mungu aliowavua wasife wakati ule, ni miongoni mwa malaika wakubwa wakubwa Jibril, Mikail, Israfil na malakul maut. Baadaye malakul maut ataambiwa akabidhi roho ya kila mmoja katika wale watatu wenziwe. Fayakbidhu ruha Mikail wa Israfil wa Jibril, wa baqiya malakul maut wahdahu. Na katika viumbe vyote ambavyo Mwenyezi Mungu ameviumba atabaki malakul maut peke yake. Wa dhanna annahu bimanjatin min almaut, na atadhani kwamba yeye amesalimika, ameokoka na mauti. Hatimaye Mwenyezi Mungu anamwambia mut ya malakul maut, na wewe vile vile kufa ewe malakul maut. Hapo ndiyo zimekuja riwaya, anasema malakul maut wakati huo, laiti nisingepewa amri ya kukabidhi roho ya kiumbe yoyote, namna atavyoyaona mauti uchungu wake hapo itapomjia ile sakaratul maut, atasema kwamba laiti nisingepewa jukumu la kumfisha kiumbe yoyote, kumbe mauti yako namna kama hivi. Basi viumbe vyote ajizuna wa muntahuna ila almaut, ni venye kushindwa, na mwisho wake kila kiumbe kinamalizikia kwenye kufa, hata katika malaikatul kibaru, hata yule ambaye ameitwa kwa sifa ya arruh, Jibril ametajwa kwenye Qur'ani kwa sifa nyingine, kama yeye ni tofauti na malaika wengine. Arruh naye pia mauti yamemwandama, atakufa tu. Kullu shay'in halikun illa wajhahu, kila kitu kitakufa isipokuwa dhati yake Mwenyezi Mungu ndio itakayobaki. Kullu man 'alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikrami, kila kilichopo juu ya mgongo wa ardhi kitamalizika na itabaki dhati ya Mola wako.
mtukufu mwenye heshima kubwa. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi ni yenye kuonja mauti, lazima ionje mauti. Kwa hivyo atapotaka kutegemea mja ategemee kwa yule ambaye hafi. Atapoyaweka mategemeo kwa asiyekufa, ameweka mategemeo yake pahala madhubuti sana, kwa sababu viumbe vyote vitaondoka duniani. Ukimtegemea ambaye atakufa, siku atapoondoka duniani wewe utakuwa na nani? Ndio Mwenyezi Mungu akasema, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, hakuwa Muhammad namna nyingine katika viumbe. Ukilinganisha katika wale ambao Mwenyezi Mungu amewatuma kama ni manabii, basi hakuwa Muhammad ila na yeye ni mjumbe vile vile. Qad khalat min qablihi rusulu, wamekushapita kabla yake yeye wajumbe wengi. Afa immata, Muhammad ni mjumbe, binadamu amehukumiwa kufa, kila kiumbe kitakufa. Je, Muhammad akifa au kutila au akiuawa vitani, inqalabtum ala aqabikum, nyinyi mliobaki hai ndio mtapinduka nyuma ya visigino vyenu, yani murtadi, muwache Uislamu kwa sababu Muhammad hayupo. Waman yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allaha shay'a, na yoyote atakayepinduka juu ya kisigino chake hatomdhuru Mwenyezi Mungu chochote. Wasayajzi Llahu shakirin, ataendelea Mwenyezi Mungu kuwalipa watakaoshukuru. Kwa hivyo watawakkal ala alhayy alladhi la yamutu, siku zote mtegemea aliyokuwa hai ambaye hafi. Lakini haya ni mazungumzo kwa wengi kati yetu Waislamu ambayo yanapita katika sikio moja na kutokea katika sikio la pili. Si wengi Waislamu wanaokubali kwamba Mungu peke yake ndio kutegemewa. Lazima mtu utaona anacho kitu cha kutegemea, aidha mzimu wa jadi au anaye jini fulani ametegemea kuwa ni mlezi wake, au ana vitu vyenye kuning'inia kwenye milango ya nyumba, karatasi. Hapo ndio imani yake imetulia kabisa, madhal karatasi ile ipo inapeperuka ndani ya nyumba, basi hakiingii kitu kibaya. Na mwingine hawezi kutoka ndani ya nyumba yake kwenda safari au kazini, isipokuwa anahakikisha kwamba ile hirizi aliyoandikiwa na mtu fulani anayo. Na mwingine sheti ende kwenye makaburi ya zamani akaseme na waliokufa wao ndo wenye kila kitu chake. Na mwingine anao watu wengine wa kuwaita fulani fulani, mdiriki mdiriki. Alimuradi jambo hili la kumtegemea Mwenyezi Mungu na kuwa na yakini na yeye ni mazungumzo ambayo kwa wengi Waislamu yanatoka katika sikio moja baada ya kuingia kwenye sikio jingine, kama anavyothibitisha Mwenyezi Mungu kwenye kitabu chake kitukufu kwa kusema, wala tajidu aktharahum yu'minuna billahi illa wahum mushrikun, na hutowapata wengi Muhammad wenye kumamini Mwenyezi Mungu moja kwa moja ikawa wanamtegemea yeye moja kwa moja, isipokuwa wengi wao utawakuta ni wenye kushirikisha. Wa qalilun min ibadi yashkur, na ni wachache sana katika waja wangu wenye kunishukuru mimi, hususan katika imani ya kunitegemea peke yangu. Fahum, basi hao viumbe ambao wanamalizikia kwenye kufa, laisu ahlan lili'timadi alaihim, hao sio kabisa watu wa kuwategemea juu yao. Kila aliyehukumiwa mauti siye kabisa kumtegemea. Ndiyo maana Bwana Mtume anamwambia mmoja katika masahaba wake, idha sa'alta fas'alillaha wa idha sta'anta fasta'in billah, utakapoomba haja yako muombe Mwenyezi Mungu, na utakapotaka msaada wako mtake msaada Mwenyezi Mungu peke yake, peke yake, peke yake. Waalam, na ninapenda ufahamu, anna al-umma, ya kwamba umati wowote, nguvu yoyote, dola yoyote ambayo unaisikia inatikisa duniani, Marekani, Mrusi na wengineo, lau anna al-ummata jtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in, laiti umati wowote ulikusanyika ukunufaishe wewe kwa jambo lolote, Lam yanfa'uka illa bishay'in qad katabahu Allahu lak, haujapata hapo kuweza kukunufaisha wewe labda kwa jambo ambalo Mwenyezi Mungu tayari amekwisha liandika wewe ulipate. Walau jitamau, na laiti kama umati ulikusanyika, ala an yadhurruka bishai'in, juu ya kwamba ukudhuru wewe kwa chochote, lam yadhurruka, hautaweza kukudhuru, illa bishai'in qad katabahu Allahu alayka, isipokuwa kwa jambo ambalo Mwenyezi Mungu tayari amekushaliandika dhidi yako likufike baya, huna pa kwenda. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, sema ukiitakidi kwenye moyo wako halitatupata jambo sisi ila lile ambalo Mwenyezi Mungu ameliandika. Huwa maulana, yeye ndiye mlinzi wetu. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, na juu ya Mwenyezi Mungu basi na waegemee wote wenye kuamini. Kwa hivyo kila kiumbe kuanzia majini, malaika, binadamu, wanyama, fahum laisu ahlan lili'timadi alaihim, wao sio kabisa ambao wamestahiki kuegemewa juu yao. Halafu hadithi hii pia inatupatia faida at-taassi bin nabii, kupata kiigizo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama fi duai, katika kuomba dua. Ukimwona Mtume ameiomba dua fulani, ihifadhi na wewe uitumie, kwani hakuna dua bora ambayo wewe utaomba umuombe Mwenyezi Mungu isipokuwa ile ambayo kaomba Mtume wa Mwenyezi Mungu ni bora zaidi, imekusanya haja zako zote. Ingawa wewe mwenyewe una mambo yako yamekuja kifuani ndio unayotaka, pengine hayana kheri na wewe, huyajui hatima yake itakuwaje. Lakini Mtume wa Mwenyezi Mungu hata akiomba dua, Mwenyezi Mungu huwa tayari kishamfundisha omba hivi. Dua zote ambazo Mtume anaziomba yamekuja mafunzo maalum, ilham maalum kwa Mola wake, alafu yanaomba. Basi kwa hivyo hadithi vile vile tufundisha at-taassi bin nabii, kupata kiigizo kwa Mtume fi duai, katika dua, bihadhihi alkalimati, kwa kutumia maneno haya aljamia, ambayo ni maneno yaliyokusanya kila haja, almania, yanayozuilia mtu asiwe na haja nyingine, allati tuabiru ala sidqi limani, ni maneno ambayo yanachambua, yanafasiri juu ya ukweli wa imani alionayo mtu, wa ghayati lyaqini, na upeo wa yaqini alionayo kutokana na maneno haya. Allahumma inni aslamtu ilaika, au Allahumma laka aslamtu wa bika amantu wa alaika tawakkaltu wa ilaika anabtu wa bika khasamtu. Allahumma inni a'udhu bi'izzatika la ilaha illa anta an tudillani anta alhayyul qayyum alladhi la yamutu wal jinnu wal insu yamutun. Unahifadhi dua hii, unaitumia kila ukitaka kulala, kila baada ya kuamka, kila ukitoka nje unakwenda katika shughuli zako, alimradi iwe imejaa kwenye moyo, unaitumia kila wakati. Hadithi ya tatu, athalithu an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma aidan, hadithi ya tatu kutokana na Ibn Abbas vile vile kama ilivyo ya kwanza na ya pili. Qala, amesema hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Maneno yaliyomo kwenye Qur'ani al-Karim yanayosema hasbunallahu ni aya ambayo tumeifasiri mwanzo wa mlango. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, anatutosha Mwenyezi Mungu sisi kutukifia, kutulinda na shari ya kila jambo, naye ni mlinzi mwema kabisa. Maneno haya qalaha Ibrahimu, aliyasema Nabii Ibrahimu hina ulqiya fi nnari, wakati aliposukumwa, alipotoswa katika moto, alisema hasbiyallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Waqalaha Muhammadun, na maneno hayo hayo akayasema Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hina qalu, wakati waliposema wanafiki, inna nnasa qad jama'u lakum, hakika watu wamekukusanyikieni vibaya sana kwa mnapokwenda kwenye vita. Fakhshawhum, basi bora muwaogope, mvunje safari hiyo.
Lakini mtume na masahaba fazadahum imanan, wao ndio wakazidisha imani yao zaidi. Waqalu, na wakasema hasbunallahu wa ni'mal wakil, anatutosha Mwenyezi Mungu sisi kutulinda na shari ya hao walioko huko, naye Mwenyezi Mungu ni mlinzi mwema. Maelezo ya aya hii tumeizungumza kwa kiasi tulipokuwa katika mwanzo wa mlango. Rawahu al-Bukhari, hadithi hiyo amesimulia Bukhari. Wa fi riwayatin lahu an Ibn Abbas, na katika riwaya nyingine ambayo amesimulia Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, amesema kana akhiru qawli Ibrahima, lilikuwa mwisho wa neno la Nabii Ibrahim hina ulqiya fi nari, wakati aliposukumwa kwenye moto, neno lake la mwisho lilikuwa hasbiyallahu wa ni'mal wakil, amenitosha Mwenyezi Mungu mimi kunilinda na kila shari, shari ambayo kishafanyiwa, yuko juu ndo kisharembewa, anaelekea motoni, basi juu angani anasema hasbiyallahu, ameshanikifia Mwenyezi Mungu mimi, wa ni'mal wakil, naye ni mlinzi mwema. Huko tena Mwenyezi Mungu, qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, tukauambia moto kuwa baridi na salama. Bardan wa salaman, kuwa baridi na salama. Laiti moto kama ungeambiwa kuwa baridi peke yake, basi angedhurika japo kidogo Ibrahim na ule ubaridi kwa ndani kwa ndani huko kwenye moto. Lakini bardan wa salaman, baridi na salama pamoja. Maana ubaridi mtupu ungelimdhuru kule ndani kule, lakini moto kuwa baridi usimunguze, na vile vile uwe salama kwa Ibrahim. Afada alhadith, hadithi hii imetufidishia vile vile fadlu tawakkuli ala Allah, fadhila za kumtegemea Mwenyezi Mungu azza wa jalla, wa dharuratihi, na ulazima wake, na ulazima kumtegemea Mwenyezi Mungu fil mawaqifil harja, hasa hasa katika nafasi zilizokuwa nzito, wakati kiumbe anafikwa na mtihani, balaa kama lilowafika mitume kama Nabii Ibrahim, Nabii Muhammad na masahaba. Nabii Ibrahim kayatumia maneno haya wakati amesharembewa anaelekea motoni. Nabii Muhammad kayatumia wakati vita, balaghatil qulubul hanajira, mambo yamekuwa magumu, hawana nafasi watu, unyonge, umasikini, hawana silaha za kutosha, kikundi ni kidogo tu cha waumini, wameelemewa na makafiri walio wengi wenye silaha. Basi bwana mtume baada ya kutishwa akasema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Nabii Ibrahim baada ya kulemewa motoni anasema hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Basi maneno haya yanatuonyesha fadhila za kumtegemea Mwenyezi Mungu. Ukishatumia maneno haya hali ya kuwa muqinan billahi, unayakini na Mwenyezi Mungu kwamba itakuwa kama anataka Mwenyezi Mungu, huku umemtegemea Mwenyezi Mungu baada ya kuzifuata sababu za kumtegemea Mungu. Watu wengine wanakosea sana katika kumtegemea Mwenyezi Mungu, wanadhani hata kupiga shindano vile vile ni kinyume na mategemeo ya Mwenyezi Mungu. Wanadhani hata kutafuta vidonge vile vile vya dawa ya malaria au vidonge vingine ni kinyume cha kumtegemea Mwenyezi Mungu. Hayo ni makosa, makosa makubwa hayo. Bwana Mtume amemtegemea Mwenyezi Mungu baada ya kumaliza juhudi zote za kujikinga na shari, juhudi ambazo anaweza kafanya binadamu. Anakimbia wakati wa hijra, anaelekea pangoni kujificha. Anajifichia nini na Mwenyezi Mungu yupo kumlinda? Zile ni sababu za katika mambo ya tawakkul. Ukitaka kumtegemea Mwenyezi Mungu uzifuate sababu. Mvua inanyesha, unahakikisha kwamba paa lako umeezeka vizuri kwenye nyumba. Yatakayotokezea baada ya hapo, Mwenyezi Mungu yupo, mlindaji ndio yeye. Lakini sio kwamba Mwenyezi Mungu yupo ukaacha paa, na iwe itakavyokuwa, na iwe itakavyokuwa, utaelea na vitanda vyako vyote ndani ya nyumba. Mwingine anadhania kupiga shindano kujikinga na maradhi, ameepukana na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Hujafahamu bado kumtegemea Mwenyezi Mungu anakutaka Mwenyezi Mungu namna gani. Sheti utumie zile njia alizokupa ambazo binadamu kapewa maarifa ya kumtegemea Mwenyezi Mungu. Basi hadithi inafidisha fadhlu tawakkuli ala Allah, fadhila za kumtegemea Mwenyezi Mungu azza wa jalla, wa dharuratuhu au wa dharuratihi, Na hasa ulazima wake kumtegemea Mungu fil mawaqifil haraja, katika nafasi zilizokuwa ngumu, nafasi nzito. Hapo ndipo mtu amelazimika zaidi kumtegemea Mungu. Pia hadithi inatupa faida anbiya, kiigizo kwa mitume wa Mwenyezi Mungu, wal muqarrabina ila Allah ta'ala biduai, na wale wote waliojikurubisha kwa Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kuomba dua. Maana msingi wa mambo yote ni kumuomba Mwenyezi Mungu, huku unamtegemea Mwenyezi Mungu na huku unamuomba Mwenyezi Mungu. Watawakkul ala Allah ta'ala, na kumtegemea Mwenyezi Mungu baada ya kumuomba Mwenyezi Mungu na kuzifata zile sababu za kupata wewe ujihami. Sheti upite kwenye sababu. Lakini ndiyo maana Saidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu akawatimua watu msikitini walikuwa wao hawana lolote la kunifanya, wamekaa ndani mle nyakati za kufanya kazi, wamekaa mle mle tu kutwa kucha kutwa kucha. Aliwauliza, nyinyi ni kina nani hata mkawa hamtaki kwenda kutafuta riziki zenu za halali? Wakajibu, sisi ni watu tumemtegemea Mwenyezi Mungu. Akawaambia, mtamtegemeaje Mwenyezi Mungu namna hivyo, huku mkiwa mnajua mbingu hainyeshi dhahabu wala fedha, wala hamtokuja mkakuta mashina ya muhogo misikitini ghafla yamekuja yamechipua ghafla, au mmefumbua macho mkakuta kila kitu tayari. Hamtokuwa namna kama hivyo. Nyinyi kumtegemea Mwenyezi Mungu bwana, itabidi utumie vyombo alipokupa Mwenyezi Mungu, miguu uende. Huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalulan, yeye Mwenyezi Mungu tayari ameshaifanya ardhi kwa ajili yenu nyonge, imedhalilishwa. Lakini pamoja na kudhalilishwa kwake ardhi, famshu fi manakibiha, itabidi nendeni katika maeneo yake ardhi. Daktari akatibu watu, mwalimu akasomeshe wanafunzi, mkulima ende akashughulike na kazi zake za ukulima, afukue ardhi, apandikize mbegu, na yule pilot naye vile vile awasafirishe watu angani au baharini, na driver wa nchi kavu naye akashika usukani. Hapo ndo mambo yanavyokwenda. Famshu fi manakibiha, sheti mzikamate zile sababu zake riziki, nendeni katika maeneo yake. Wakulu min rizqihi, hapo ndipo mtakula katika riziki zake. Wa ilaihi nushur, na kwake Mwenyezi Mungu huko mkijua kwamba ndo mkusanyiko wa viumbe vyote. Arabi, hadithi ya nne katika babu al-yaqini wa tawakkul, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Abi Huraira Mtume wa Mwenyezi Mungu amesema, yadkhulul jannata aqwamun, wataingia peponi watu, afidatuhum mithlu afidati tayri, nyoyo zao mfano wa nyoyo za ndege. Rawahu Muslim. Hadithi amesimulia Muslim. Kule katika hadithi ya mwanzo tumeona Mtume kawataja watu 70,000 wanaingia peponi bila ya hisabu wala adhabu. Nini kilichofanya vile? Ni jambo la kumtegemea Mwenyezi Mungu. Na hapa kwa mara nyingine Mtume anasema tena, yadkhulul jannata aqwamun, wataingia peponi watu afidatuhum mithlu afidati tsairi, nyoyo zao mfano wa nyoyo za ndege. Hadithi hii rawahu Muslim. Kila pakasemwa maanahu, maana yake kwamba nyoyo zao ni nyoyo za ndege, mutawakkiluna, wao ni wenye kumtegemea Mwenyezi Mungu kama wanavyotegemea ndege. Viumbe hawa ndege hawana wao serikali itakayokaa kitako kupanga bajeti ya kila mwaka, wala hawana majumba maalum yaitwayo kwamba haya ni mabenki, wala hawana hikma ya kuichimbua ardhi kutafuta chakula, wala hawana hikma yoyote isipokuwa wanapoamka kutoka usingizini matumbo yasikitika njaa, ni kuzifata sababu ambazo Mwenyezi Mungu amewapa, na huko wanapokwenda Mwenyezi Mungu anawaruzuku. Yamekwisha mambo. Wala hawana akiba kuchukua nyumbani, Wala hawana serikali maalum ambayo inawafanyia bajeti kila mwaka, matumizi ya idara fulani iwe kadha, idara fulani iwe kitu kadha, ipewe ruzuku kiasi kadha, hawana. Basi Mwenyezi Mungu anasema, Mtume anasema yadkhulu aljannata aqwamun, wataingia peponi watu afidatuhum mithlu afidati tairi, nyoyo zao mfano wa nyoyo za ndege. Pakasema hapo maanahu mutawakkiluna, maana yake ni wenye kumtegemea Mwenyezi Mungu. Wakila, na pia ikatolewa maana nyingine pakasema qulubuhum raqiqa, maana yake nyoyo zao ni nyepesi kabisa, hazina mzigo mzito wa madhambi wala hazina wengine wa kuwategemea, wamemweka Mwenyezi Mungu mbele ya moyo wao, basi zinakuwa nyepesi nyoyo zao. Afara alhadith, hadithi imefundisha alhathu ala tawakkuli, himizo liliopo juu ya viumbe walioko ardhini kumtegemea Mungu, mambo yao yote yatakaa sawa kumtegemea Mwenyezi Mungu. Wariqatil qalbi, na kujitahidi kwamba wawe na nyoyo nyepesi, zisiwe iko nyoyo ambazo zimebeba mzigo wa madhambi. Wenye nyoyo ambao nzito zimejaa madhambi watapata tabu sana katika maisha yao. Fa innahuma min asbabi dukhulil janna, kwa sababu mambo mawili haya, kumtegemea Mwenyezi Mungu na kujitahidi na kuwa na nyoyo nyepesi, qalbun salim, ni katika sababu mbili hizo za kuingia peponi. Walfawz binaimiha, na ndiyo kufuzu kwa neema zake hiyo pepo vile. Alkhamis, hadithi ya tano, an Jabir radhiyallahu anhu annahu ghaza ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qibala Najd. Kutokana na sahaba na Jabir, Mwenyezi Mungu amwiradhi, kwamba yeye nafsi yake Jabir alikwenda vitani pamoja na mjumbe wa Mwenyezi Mungu upande wa Najdi, sehemu iliyoinuka inuka juu kidogo katika ardhi yake. Falamma qafala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, basi alipofunga safari mtume kurejea baada ya kuwashinda mabedu walioko huko, qafala maahum, na yeye Jabir alifunga safari pamoja nao. Anasema faadrakatuhumul qailatu, ukawadiriki usingizi wa mchana wakiwa njiani, wakapumzika pahala kulala kidogo. Alqaila min alqailula, qaila ni usingizi wa mchana mchana, kipumziko cha mchana hichi, milango ya saa 4 hata 3 vile vile, kwa wale ambao wanakuwa hasa na qiyamu laili muda mrefu, na baada ya swala asubuhi wanakuwa na vikao maalum vya dhikri mpaka jua lichomoze, wanakuwa na hali ngumu sana ya usingizi. Kwa hivyo kuna wakati maalum baada ya jua kuchomoza pale wanapata usingizi wa kailula, sehemu fulani kidogo kujipumzisha kabla ya sala ya dhuhuri. Basi walipokuwa wanarejea kibala Najdin, faadrakatuhumul qailatu, ukawadiriki usingizi wa mchana, fi wadin, katika bonde la jangwa, kathiri al-idha, ambalo lina miti mingi ya jangwani. Kuna miti fulani fulani ya jangwani inakuweko mmoja mmoja hivi. Fa nazala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, basi akateremkia bwana mtume sehemu hiyo. Watafarraqa nnasu, na wakatawanyika watu wengine vile vile. Yastadhilluna bishajari, kila mmoja anatafuta kivuli cha mti katika miti ya jangwani. Kuna miti maalum jangwani mle inakuwa imekaa mmoja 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 mmoja, na ukibahatika mingine inakuwa mikubwa kidogo, matawi yake yanakuwa mengi, ingawa si sana kuwa imestawi na majani mengi kustawi stawi, inakuwa angalau mikavu mikavu hivi, lakini kivuli hupatikana chini japo kidogo. Fa idha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tukiwa tumepumzika tumetawanyika jangwani pale, hawa wako kule, wengine wako huku, mara kwa ghafla, fa idha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaduuna, Kwa ghafla Bwana Mtume anatupigia kelele, anatuita. Wa idha indahu, na tulipokwenda kuitikia wito ule, tahamaki mbele yake Mtume arabiyun, yuko bedui mmoja. Faqala, Mtume akasema, nimekuiteni mje mshuhudie mambo. Inna hadha, hakika huyu mnaomuona kasimama mbele yangu hapa, ikhtarata alayya saifi, alipokonya juu yangu upanga wangu, wa ana naim, na mimi mwenyewe nimelala, yeye kauchukua. Yasemekana Mtume alitundika kwenye mti. Anasema fastaikadhtu wa huwa fi yadihi saltan, basi mimi nikazindukana upanga wangu uko mkononi mwake bedui huyu, tena unaonekana kwamba unamemetuka kwa ukali, ulionolewa barabara. Qala, huyu bwana akawa ananiambia mimi, man yamnauka minni, je, leo Muhammadi, pahala kama hapa upanga wako ninao mimi, wewe mikono mitupu, nani atakayekuzuia na shari yangu mimi? Nataka nikuue, hebu niambie nani atakuokoa wewe? Qultu, nimekuiteni hapa mje mshuhudie kumtegemea Mungu maana yake nini, hususan katika nafasi ngumu, nafasi nzito, nafasi ambazo haielekei kwamba mtu atavuka. Basi aliponiambia kwamba man yamnauka minni, mimi nikamjibu Allah, Mwenyezi Mungu atanusuru na wewe. Thalathan, yule bedui inasemekana kwamba aliuliza swali lile mara tatu, man yamnauka minni, Mtume anamjibu Allah. Kama haamini, kama kichekesho, yuko wapi huyo Mungu wewe? Na hivi ndivyo wanavyodhani wengine wengi alowaghafilisha Mwenyezi Mungu katika nyoyo zao kumtambua Mwenyezi Mungu. Watesaji waliomo majela, imewahi kutokezea katika jela ya Misri. Anahadithia mmoja katika waliofungwa zama hizo katika miaka ya 60 60 na anasema kuna mmoja mtesaji akiitwa Hamza al-Basiyuni. Huyu anakuuliza yuko wapi Mungu wako aje kukusaidia, na sisi tunakuadhibu hivi sasa, na kama yuko Mungu na ateremke hapa kuja kukusaidia. Kisha yeye anasema na hapa kwa itikadi yoyote ndio nayo mimi, huyo Mungu naye kama atateremka kuja kukusaidia, tutamkomea kwenye chumba nambari 4, kwenye sel. Tutamfungia kwenye sel. Sel ni pahala gerezani penye chumba cha kiza, mtu hufungwa uchi mle, akavuliwa nguo zote, akesha akajaziwa na maji tele, yakabakia shingoni tu, kuchaka lazo vile, anatiwa adabu. Basi anamwambia huyo Mungu akiteremka tutamkomea kwenye chumba nambari 4, ni chumba maalum cha seli. Wanafika stage kama hiyo binadamu. Basi huyu bedui alipokuwa anajibiwa Allah, kwake inapita istizaa, yuko wapi? Nani Allah? Mimi sasa hivi au halafu nitakuua? Unamwambia Allah. Kwa muda mara tatu Bwana Mtume anajibu vile vile. Hapa hadithi ameikata, anasema walam yuaqibuhu wa jalasa. Bwana Mtume hatimaye hakumtesa huyu bedui, akakaa kitako. Ameikata hivi, haikumalizika vizuri hapa hadithi, lakini riwaya nyingine zijazo zinaendelea vizuri sana na hadithi yenyewe. Lakini hadithi yenyewe imekuja ikapokelewa muttafaqun alayhi, maimamu wawili wakubwa wa hadithi Bukhari na Muslim wameitaja hiyo. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine, qala Jabirun, huyu huyu bwana Jabir amesema kunna ma'a rasulillah, tulikuwa sisi pamoja na mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallama bidhati riqai, kwenye msafara wa vita viitwavyo Arriqai. Maana ya kuitwa dhati riqai ni kwamba walipita kwenye mawe yaliyochongoka, mawe yana ncha, mawe katika majabali, ikabidi watu hawawezi kwenda ila miguu inachanika, wakajifunga matambara watu na majani ili wapate kukanyaga mawe hayo, ndo vikaitwa dhati riqai, vita vya kuzibaziba viraka viraka. Walivaa matambara watu kupita katika maeneo hayo.
Anasema Jabir, fa idha ataina ala shajaratin dhalilatin, tahamaki tukauendea mti wenye kivuli. Mti huu ambao ni mkubwa kuliko mengine, taraknaha li rasulillahi, tukamwachia mjumbe wa Mungu pale apumzike peke yake, na sisi masahaba wengine tukatawanyika kutafuta vivuli vidogo vidogo. Fajaa rajulun min almushrikina, basi huku kwa mtume akatokezea mtu katika washirikina, wa saifu rasulullahi, na upanga wa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, muallaqun bishajara, umetundikwa kwenye mti pale. Fakhtaraqahu, huyo mtu mushirikina akaunyakua upanga ule wakati mtume kalala. Faqala, kisha alipozindukana bwana mtume, huyo bwana akamwambia, takhafuni, unaniogopa uniogopi? Qala, mtume akamjibu, la, yani sikuogopi. Faqala, huyo bwana akamwambia, kama huniogopi na upanga ninayo mimi, na nikitaka ninakata kichwa chako sasa hivi, na unasema huniogopi, faman yamnauka minni, basi nani atakayekuzuilia na shari yangu mimi? Qala Allahu, bwana mtume akamjibu Mwenyezi Mungu. Wa fi riwayati Abi Bakr al-Ismaili, na katika riwaya nyingine ya bwana Abi Bakr al-Ismaili fi sahihihi, faqala, katika sahihi yake alisema yule bwana, man yamnauka minni, nani atakuzuilia na shari yangu mimi? Qala Allahu, mtume akamjibu Allahu. Alipomtamkia Allah, fasaqata saifu min yadihi, kwa nguvu ya tamko lile ule upanga ukamtoka yule bedui katika mkono wake. Fa akhadha Rasulullahi as-saifa, mtume akauokota upanga ule. Faqala, akamgeukia kwa maneno yale yale akamwambia, sasa nami nakuuliza, man yamnauka minni, nani atakuzuilia na shari yangu mimi kama nitataka kukuua? Yule bedui pale akaanza kuona uungu. Alihakikisha kwamba kilichomnyang'anya mkononi mwake upanga ule kulikuwa na nguvu maalum ambazo hazionekani mbele ya macho. Anashtukia upanga ule kanyang'anywa kwa nguvu, umemtupa chini. Na hivi ndivyo mambo yalivyo kwa wale ambao wanataka kumtambua Mwenyezi Mungu. Mtu awe na yakini ya Mwenyezi Mungu. Unguja hapa alisimama mtu katika hadhara ya watu mnazi mmoja, akasema, komunisti huyo wakati huo, lakini baadaye akamtambua Mwenyezi Mungu naye. Alisimama katika hadhara ya watu akanyanyua mkono wake juu akasema, kama Mungu yupo na uteremshe chini mkono wangu. Subhana man yaqulu kun fayakun, ametakasika man amruhu bilkafi wan nuni, ambaye amri yake ni kwenye kafu na nuni. Kun, innama amruna li shay'in idha aradnahu an naqula lahu kun. Anauliza mbele ya hadhara ya watu kama Mungu yupo na aje au na auteremshe mkono wangu ambao uko juu hivi sasa hivi. Anataka kuwavurugia watu imani zao pale. Subhana, mkono ukapooza pale pale mbele ya hadhara ya watu. Ni tukio maarufu hilo, watu wengi wa Unguja wanalijua na mtu wenyewe wanamjua ni nani. Mpaka kaondoka duniani mkono umepooza, umepooza pale pale kwenye hadhara ya watu, na haukwenda sawa tena mpaka kaondoka duniani. Lakini alimjua Mwenyezi Mungu baadaye, Mungu ni nani. Huu ni mlango wa kuyakinisha mambo ya Mungu na kumtegemea Mungu. Basi mtume alipomjibu Allah, ule upanga ukamdondoka bedui, mtume akauokota, naye akamuuliza man yamnauka minni. Alipomuuliza man yamnauka minni, faqala, akajibu yule bwana, kun khaira akhidhi, na kuomba ya Rasula, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kuwa ni mbora sana wa kuuchukua upanga huo, kuwa mtu bora aliuokota upanga huo. Yani usiniue, nimetubu, nimesalimu amri. Kuwa mchukuaji mzuri wa upanga huo, usiwe mchukuaji mbaya. Kun khaira akhidhi, kuwa mchukuaji mwema wa upanga huo. Faqala, mtume akamuuliza, unaniambia niwe mchukuaji mwema, niko tayari kuwa mwema mimi, lakini tashhadu an la ilaha illa Allah, Uko tayari kushuhudia wewe ya kwamba hakuna afaaye kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, wa anni rasulullah, na mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwa haya uliyoyaona hapa, uko tayari kushuhudia hivyo? Qala, yule bwana kajibu, la, ama kwa hilo sibali, walakini uahiduka, lakini mimi nakuahidi alla uqatilaka, ya kwamba mimi sitopigana na wewe vita tena baada ya leo, wala akuna maa qaumin yuqatilunaka, wala siko tayari kujiunga na watu ambao wanakupiga vita wewe. Bwana Mtume alielewa baada ya kufunuliwa kifuani mwake na Mola wake kwamba huyu si kama amekataa kutamka shahada hapa kwa jambo jingine, hataki bedui huyu kuja kusemwa kwamba kaitamka shahada baada ya kutaka kuuawa. Anataka akaitamke shahada kama alivyoitamka Thumama bin Uthal akiwa huru mwenyewe peke yake. Maana hawa mabedui wana desturi ya ule ushujaa, kile kibri, kwamba hakubali kushindwa. Hata kama akifika pahala hivi ikibidi kuonekana kwamba katamka vile kwa kuogopa atauawa, basi hafanyi kabisa. Basi Mtume fakhalla sabilahu, akamwachia njia yake huru ende zake. Akamwambia nimekubali kwa hali yako hiyo kwamba hutopigana na mimi vita na wala hutojiunga na watu wabaya wangu kuwasaidia. Fakhalla sabilahu, yule bwana akaenda zake. Faata ashabahu, lakini imani yake pale Mungu alikuwa anajua. Akawaendea watu wake, faqala, akawaambia sikilizeni, jitukum min indi khairin nas, nimekujieni mimi nikitoka kwa mbora wa watu katika dunia, hakuna mtu bora kuliko. Inshallah tutakuja kuikamilisha hadithi katika